Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuambia, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini. Idhan shartu dukhuli aljanna huwa aliman, bal huwa shartu alakbar, sharti kuu la kuingia peponi ndugu zangu ni iman, kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kumwamini na kuamini nguzo tano za iman na kuamini Uislamu kwa ujumla. Wala tu'minu, na wala hamtoamini. Subhanallah, mko pamoja nami? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini. Kisha akasema wala tu'minu, wala hamtoamini na wala hamjaamini hatta tahabu, mpaka mupendane. Pana masharti mangapi hapa ndugu zangu? Sharti la kwanza ni sharti la kuingia peponi. Ni sharti gani? Ni al-imanu al-kamil billahi al-azim. Kisha sharti la kukamilisha sharti la kuingia peponi ni nini? Kupendana baina ya Waislamu. Ndio maana anwani ya muhadhara nikasema hatutoingia peponi mpaka tuwe hivi, mpaka tuwe vipi? Mpaka tuwe wenye kupendana. Suali, sualun wajihun. Suali ndugu zangu nikuulizeni waumini mliojaa katika msikiti huu wa An-Nabawi, Waislamu wa zama hizi tunapendana kama tulivyoagizwa na Mola wetu na mtume wetu? Jawabu nini? Mnasemaje? Inawezekana kuna ikhtilafu hapo. Wanaosema tunapendana mikono juu. Wanaosema tunapendana ni moja, mbili. Watoto pia tuwahesabu. Ni watu wazima moja, mbili, tatu. Watu wazima watatu ndio wamesema tunapendana. Nataka nisikie upande wa pili. Wanaosema Waislamu wa zama hizi hatupendani, mkono juu. Ningetamani sana waandishi wa habari wakachukua hii mikono hii. Kameramani, ningetamani ungegeuza kamera yako bwana. Wanaosema Waislamu wa zama hizi hatupendani, mikono juu. Subhanallah, ni asilimia 99.9. Nani anajua sababu za Waislamu wa zama hizi kutopendana? Sababu za Waislamu, tena sababu kuu ya Waislamu kutopendana yako mengi, sababu ziko nyingi, lakini miongoni mwa sababu, tena sababu iliyokuwa kubwa tu, ni imani za Waislamu wa zama hizi hazipo kwa asilimia zote. Ukiona pahala pana chuki baina ya Muislamu na Muislamu, basi fahamu ya kuwa imani zao bado hazijafika katika ile levo aliyoitaka Allah na Mtume Muhammad. Ikishafikia katika ile levo aliyoitaka Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katu Muislamu hawezi kumchukia Muislamu mwenzake. Sisi Waislamu wa zama hizi, licha ya kutokuwa hatupendani, bali tunachukiana vibaya sana. Idha urifa sababu Batala alajab, sababu ikifahamika mshangao utabatilika.